Mambo makubwa ambayo ni lazima yaendelee kuhubiriwa katika siku zote. Mstari wa 41, baada ya Martha kukumbushwa, Biblia inasema wakaliondoa lile jiwe. Wakaliondoa jiwe. Jiwe likaondolewa kwa sababu Martha amekumbushwa mambo makubwa. Na Mungu anamwambia ya kwamba ukiniamini utauona utukufu wangu. Biblia inasema lile jiwe likaondolewa. Bwana asifiwe sana. Wakati mwingine mambo mengine ni magumu kabisa kuelewa, lakini Mungu anatupitisha huko ili tujifunze kumtegemea yeye, tujifunze kutembea katika nyayo zake, tujifunze kutumika tukiwa na Kristo Bwana wetu. Biblia inasema jiwe likaondolewa. Jiwe lilipoondolewa, Yesu akainua macho yake juu akasema, Baba, nakushukuru kwa kuwa umenisikia. Naomba niseme mambo machache. Katika kazi ya kupeleka Injili, katika neno letu kuu linalosema nitakwenda, hatuwezi kwenda kama jiwe halijaondolewa. Na nataka niwaambie ya kwamba Mungu ametupatia mkutano huu wa makambi. Yumkini ametupatia nafasi ya kuliondoa jiwe. Jiwe gani ambalo inapaswa tuliondoe ili tukienda tukafanye kazi ya Mungu katika mafanikio? Nami napendekeza mambo machache hapa. Jiwe la ubinafsi lazima liondolewe. Ubinafsi, kutokubali kufanya ushirika na wenzako, kushirikiana katika kazi ya uinjilisti, kazi ya utume, hilo jiwe lazima liondolewe. Jiwe la manunguniko na malalamiko yasiyoisha, hilo jiwe lazima liondolewe. Jiwe la kukosa imani kama aliyokuwa nayo Martha, hilo jiwe lazima liondolewe. Jiwe la mahusiano yaliyovunjika, yaani tuko kanisani wote lakini hatuwezi kusalimiana. Huwezi kumpa mkono mwenzako kwa sababu umeona amejipanga mstari hapo, basi unaamua kukata uende kwingine. Alafu nasema wewe unaenda Zayuni, mji mzuri wa Zayuni, unaenda mbinguni. Mbingu ipi hiyo? Hakuna. Hilo jiwe la mahusiano yaliyovunjika lazima liondolewe. Jiwe la uvivu katika kazi ya Mungu na uzembe, hilo lazima liondolewe. Jiwe la kutokuwa na mipango, si ya idara, si ya kanisa, si ya kwako binafsi, hilo jiwe lazima lifanye nini? Liondolewe.
Maana Mungu anataka afanye kazi. Jiwe la kutokuwa na uzalendo na kanisa, hilo lazima liondolewe. Niliongea wiki yote hapa ya kwamba kuna watu ambao kwa sababu wanaozijua wao kila siku wana magomvi na kanisa. Hilo jiwe lazima liondolewe. Na mimi nimeendelea kuwatia moyo ya kwamba hii kanisa ambalo jana tuliliita mji wa makimbilio ndipo mahali petu. Lazima tulipende kanisa la Mungu, mji wa makimbilio. Jiwe la kutokubali miongozo ya kanisa, mfumo wake, uongozi wa kanisa, hilo jiwe lazima liondolewe. Jiwe la kutokuwa na maombi, kutokusoma neno la Mungu, kutopata nafasi ya kwenda kushuhudia, hilo lazima liondolewe. Maisha ya ovyo ya zamani ambaye yanaonekana kurudirudi katika maisha yako ya sasa, hilo jiwe lazima liondolewe. Tungeweza kujaza orodha ikajaa na ikajaa na ikajaa, lakini yote katika yote, hilo jiwe lazima lifanye nini? Lazima liondolewe. Basi wakaliondoa jiwe. Yesu akainua macho yake juu akasema, Baba, nakushukuru sana kwa kuwa unanisikia siku zote. Mstari wa 42, nami nalijua kuwa wewe wanisikia siku zote, lakini kwa ajili ya mkutano huu wanaohudhuria haya, ili wapate kusadiki ya kwamba wewe ndiye uliyenituma.